Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 100 simulizi yetu Niende Wapi Dunia Imenichukia ikiwa inazidi kunoga. Lakini heshima zimrudie Zuberi R. Mavugo ambaye ndo mwandishi mzuri sana wa simulizi na nyingine nyingi ambazo nazo pia kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment utaweza kuzipata moja baada ya nyingine papa hapa. Lakini pengine msimuliaji katika hizo pia akawa ni mimi hapa Mr. Director Owen, au akawa ni mtu mwingine ambaye Simulizi Mix Entertainment watampa jukumu la kuzileta simulizi hizo. Tulipoishia sehemu ya 99 ni pale ambapo Masumbuko anapewa makavu live na Sikujua kwamba simtambui wala simjui, na kama akimsogelea atasakiziwa kesi ambayo atafungwa kifungo cha maisha. Tunajua kilichotokea mpaka Sikujua kufanya hivyo, lakini Masumbuko alikuwa hajui, na ni hapa ndipo inapoendelea sehemu ya 100. Sikujua kwa nini umenitenda hivi? Kwani hujui thamani yangu kwako? Wacha mzaha mpenzi wangu. Masumbuko aliyatamka yale huku akiwa amepiga magoti chini. Sikia mpuuzi, endapo utaendelea kuniita tena hivyo hivyo uniitavyo, basi sintokusamehe. Tangu lini Sikujua akawa na mpenzi aina yako? Sikujua alisema huku akimsonteshea Masumbuko kidole cha dharau. Kisha akaongeza, baba, naomba tuondoke, uchafu usiendelee kutusumbua hapa. Mwanangu nawe umenizidi hata mimi hiyo roho mbaya. Du. Sasa wacha nionyeshe na mimi walau kwa uchache. Mzee Mashaka alisema huku akimsogelea Masumbuko. Hata alipomfikia mfano wa kutazamana naye alimchuchumalia na kuongeza, kijana, ulizani nitamuoa binti yangu. Sasa nasema hivi, mwanangu akipatwa na chochote, unaona huu mkono wangu, huku akiuonesha, nitautumia kumaliza uhai wako. Mimi nimepitia mambo mengi kuliko wewe maishani mwangu. Hakuna chochote ambacho Masumbuko aliongea kwa wakati ule zaidi ya kumtazama Mashaka huku machozi yakiendelea kumwagika. Hata baada ya kusanifiwa vya kutosha, alimuona Mashaka akichukuana na Sikujua pamoja na wafuasi waliofuatana naye kwa nyuma. Hakuwa na jinsi, alibaki eneo lile akilia kwa takriban saa nzima. Hata alipoona kuendelea kuwa eneo lile hakuna maana zaidi ya kuwafaidisha wapita njia kwa kumuona mtu mzima kama yeye akilia, aliamua kuondoka na kuelekea zake moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Alipofika akapitiliza hadi chumbani kwake, kwa kuwa kichwa kilikuwa kinamuuma sana, ukijumlisha na uchovu wa adhabu alizokuwa akizipokea wakati alipokuwa mahabusu. Bila shaka jibu utalipata ni kwamba alikuwa hoi sana. Nyuma ya pazia, Sikujua anasema, Masumbuko, naomba unisamehe sana, sina jinsi mpenzi wangu. Hakika njia pekee ya kufanya uishi ni hii. Wacha niyanusuru maisha yako kwanza. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sikujua akiwa chumbani kwake alijitamkia maneno hayo huku machozi yakimlengalenga. Akiwa ndani mule, mara wazo lilimuingia kichwani. Hivi baba atamwacha kweli Masumbuko? Hakuna. Lazima nimuonyeshe jambo ili aamini kuwa sipo na Masumbuko, asije akamdhuru. Sikujua alisema, kisha akaelekea sebuleni. Alipofika alimkuta baba yake akiwa na wafuasi wake, sigara zikiendelea kuteketea ndani ya vinywa vyao.
Maongezi ya hapa na pale yakichomoka midomo yao. Baba, mnakaa tu hapo mnafurahi, hamjui kuwa mshenzi Masumbuko ana kaofisi kake? Kuna nini tena mwanangu? Hiyo tumeshamalizana naye na sasa tunafurahi. Hapana baba, kwa hasira nilizonazo juu yake naona hata bado tujamaliza. Unataka tufanye nini ili uridhike? Sema binti yangu. Sema nimuue? Hapana, huyo kifo chake bado hakiwezi kutatua mateso ninayotaka ayapate. Nataka ateseke nikishuhudia na kustarehe mateso yake. Mungu wangu, hivi hiyo roho mbaya namna hiyo umeitolea wapi mwanangu? Unajua mimi enzi zako sikupata kuwa na roho kama hiyo. Nimeomba sana kwa muombwa lakini sikupata. Wewe umeipataje? Hakika mtoto wa nyoka ni zaidi ya nyoka. Mimi ni mwanao, lazima niishi ndani ya tabia zako. Ehe, nadhani wewe utakuwa kama mdogo wangu Maduhu. Kile kichwa. Lakini baba, naomba walau utume watu wako waende wakakaharibu kale ka ofisi kama Masumbuko. Walau wakose sehemu ya kufanya kazi ateseke. Aisee, Bwana Yohana roho mbaya. Ndio bosi. Nadhani umesikia bosi wako mdogo eh? Ndio, nimeelewa kabisa. Sasa naona jua linazama, hili zoezi lifanyeni kesho kutwa. Si unajua kesho kutakuwa na mbano wa kazi nyingi? Ndio bosi, najua hilo. Tuache hapo. Twende upande mwingine. Zipo hadithi ambazo amepata kuwa akisikia kwa watu wengi tofauti tofauti, wale wakinena haya, hao wakinena yale. Kiufupi, hakuwahi kuupata muda wa kufanyia utafiti maneno yale kwa kuwa alikuwa ni mtu asiyeamini mambo ya namna ile. Tangu jioni ya siku hii, baada ya kuendeshwa sana na mawazo kiasi cha kuyamwaga machozi yake kama vile mtoto mdogo, aliamua kujichukua moja kwa moja na kujipeleka kwenye moja kati ya baa ndogo ili aweze kwenda kutafuta imani ya hadithi zile alizokuwa haziamini na kuthibitisha usemi ule wa wengi usemao, pombe ni dawa ya kuondosha mawazo. Wewe mhudumu, mhudumu, mhudumu wewe. Ala, sina kuita au? Ama unataka niaje kulipa eh? Nakuja kakaangu. Wahudumu wengine sijui hata mkoje. Unaitwa hutaki kuja, hutaki kuja. Ah. Bwana ongeza hapa bia mimi niendelee kunywa wala zangu. Alafu naomba fukuza malaya wote waliomo humu ndani ya baa kabla sijakasirika. Sawa, nakuletea. Haya, leta alafu umlete na Sikujua hapa niketi naye, sawa? Sawa. Muda ule ule mhudumu akaelekea eneo aliloketi Masumbuko na kumwekea bia nyingine, kisha akamfungulia na kumkaribisha. Asante sana. Masumbuko alishukuru. Wewe acha. Acha nisije nikakua hapa pala. Masumbuko aliongea kauli hiyo baada ya kumuona mhudumu akizichukua chupa zile za bia ambazo kwa wakati huo zilikuwa tupu. Lakini si zimeshamalizika bosi. Eh? Toka. Anasema toka hapa. Hivi kwanza unajua pombe ni nani yangu wewe? Ama unaongea ongea tu. Unajua hizi chupa nimesaidia kwa kiasi gani kumtafuta Sikujua? Unajua? Sikujua ndo nani bosi? Mbona jina hilo limo sana ndani ya kichwa chako? Nataka kumjua Sikujua eh? Nakuuliza unataka kumjua Sikujua? Hapana. Safari hii mhudumu alijibu kwa hofu zaidi baada ya kuyaona macho ya Masumbuko yakizidi kubadilika. Usiogope, sogea, sogea nikuonyeshe. Mbona hata humo kina Sikujua hapo wengi? Masumbuko alimshika mhudumu yule mkono kwa nguvu kisha akamvuta hadi moja kati ya viti vilivyokuwa vimeketiwa na mabinti wanne ambao kila mmoja alikuwa na mpenzi wake. Alipofika akawatazama binti wale jinsi walivyokuwa wakionyesha mahaba na wapenzi wao, akasonya kisha akaongeza, hawa malaya hawa ni wamoja kati ya kina Sikujua.
Na hawa ni wasikujua hatari, hawagusiki. Mbona unawafanyia hivyo? Mhudumu alisema baada ya kumwona Masumbuko akiwaanzishia vurugu mabinti wale. Lazima niwatoe humu. Hii baa ni kwa ajili yangu na wanaume wenzangu na si baa ya kina Sikujua hii. Aliongea yale huku akiendelea kuwagasigasi mabinti wale. Oya bro, wachia wanawake wetu kabla hatujakuharibia bana. Kijana mmoja aliyekuwa ndani ya lile kundi alisema. Wanasemaje mpuzi? Masumbuko aliongea huku akimfuata kijana yule, wakati huo chupa ya bia akiwa ameishika mkononi, akionyesha dalili zote za shari. Unaniita mpuzi? Acha nikuonyeshe. Kijana yule ambaye aliona ni kama amedharauliwa kuitwa jina lile mbele ya mabinti ambao walikuwa ndani ya kundi lake, aliamua kumsogelea zaidi Masumbuko na kumnyang'anya chupa aliyokuwa nayo mkononi kisharishari. Wakati Masumbuko akihangaika na ulevi wake huku na kule, ni hapo kijana alipotumia nafasi ile kuchukua mguu wake wa kulia moja kwa moja akamwasha mtama. Hapo mwili wa Masumbuko wote ukaifuata ardhi. Leo hadi nikuue bwege wewe, kijana alisema huku akimuinamia Masumbuko kwa ajili ya kumfuata chini huko huko. Itaendelea. Aya, Masumbuko ndo huyo kalewa chakali chakali, kaenda kujizolea ugomvi. Ataweza kupambana kweli? Ila tu Masumbuko chonde chonde baba, usije karudi kwenye jemadali. Maana akiwa jemadali sasa kabaki ameharibu haribu watu hapo pamoja na kulewa kwake. Aya. Pia tumeweza kuona katika sehemu hii Sikujua akijuta kwamba please Masumbuko, nafanya yote ili kuokoe. Lakini kuongeza zaidi kumhakikishia baba kasuka mpango kwamba kale ka ofisi alikomwanzishia atume watu wakavuruge vuruge na kukaribu ili Masumbuko akose sehemu ya kufanya kazi. Masumbuko alikosa kazi ya kufanya, alikuwa anategemea uchoraji uliokuwa unamuingizia vijisenti saizi. Lakini alifanya kazi kwa bidii alipokuwa na mpenzi wake. Sasa mpenzi wake ndo huyo kaamsha popo na ka ofisi kake kanaenda kuharibiwa. Masumbuko ataishi maisha gani tena? Atarudia ubaya wake? Sehemu ya 101 ipo. Kwa hiyo tukutane huko, tutaendelea. Na utakaofika mwisho nitawaambia kwamba hapa ndo mwisho. Lakini sasa tutaendelea. Tukutane sehemu ya 101.